Kuja mbele yenu na mbele ya Watanzania kwa ajili ya kutoa taarifa kwa umma juu ya maadhimisho ya kimataifa ya siku ya mtoto wa kike duniani, ambapo kama wadau wengi na wengi tulio mkumbini ambavyo tutakuwa tunajua, kila tarehe 11 Oktoba kila mwaka Tanzania huungana na mataifa mengine duniani ambao ni wanachama wa Umoja wa Mataifa kuadhimisha siku ya kimataifa ya mtoto wa kike, na ambayo chimbuko lake ni tamko la mkutano mkuu wa Baraza la Usalama la Umoja wa Mataifa hilo litoa tarehe 19 Disemba mwaka 2011. Na tamko hili pamoja na siku ya mtoto wa kike vinalenga kimsingi kuhakikisha jamii inatambua changamoto za kipekee zinazowakabili au wanazokutana nazo watoto wa kike na ambazo zinabinya au kutatiza haki yao ya kimsingi ya kufikia ukuaji wao timilifu. Lakini maadhimisho haya ya siku ya kimataifa ya mtoto wa kike hutumiwa na wadau kama jukwaa la kukutana, kufanya tathmini juu ya utekelezwaji wa haki za mtoto wa kike kwa lengo la kuweka mikakati ya kuimarisha ulinzi wa mtoto wa kike dhidi ya vitendo mbalimbali vinavyotatiza ukuaji wake. 24 ya siku ya mtoto wa kike duniani yanatawaliwa na kauli mbiu ya mtoto wa kike na uongozi, tumshirikishe, wakati ni sasa. Maadhimisho ya mwaka huu, sisi Wizara ya Maendeleo ya Jamii, Jinsia ya Wanawake na Makundi Maalum, kwa niaba ya Serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania tumeelekeza yafanyike kwa ngazi ya mikoa pamoja na halmashauri zote hapa nchini kwa utaratibu waliojiwekea kulingana na mazingira yao. Ninasema kulingana na mazingira yao, huko kadiri tutakavyoendeleza taeleza mambo ya msingi ambayo inabidi yazingatiwe kwa ngazi ya mikoa na kwa ngazi ya halmashauri zote katika kuadhimisha siku ya kimataifa ya mtoto wa kike. Ndugu waandishi wa habari, kwa kuangalia kauli mbiu hii inalenga kuhimiza uhamasishwaji wa ushiriki wa watoto wa kike katika kugombea nafasi mbalimbali za uongozi katika chaguzi zote kulingana na umri wao, ili waweze kupata ujuzi, kujipatia stadi mbalimbali za kiuongozi zitakazowaandaa na zinazolenga kuandaa kuwa viongozi bora wa sasa na siku za usoni. Lakini kauli mbiu pia inalenga kuhimiza watoto wa kike kushiriki kuhamasisha wazazi na walezi wao kushiriki kikamilifu katika uchaguzi wa serikali za mitaa utakaofanyika mwezi Novemba mwaka huu, lakini pia katika uchaguzi mkuu utakaofanyika mwezi Oktoba mwaka 2025. Sisi kama wizara kwa niaba ya serikali na kupitia maadhimisho haya tukaona hili tulisisitize, na hii inabebwa na kusukumwa na nafasi kubwa aliyonayo mtoto wa kike katika jamii. Ni ukweli usiopingika kwamba idadi ya watoto hapa nchini ni kubwa takriban ya Watanzania wote. Kati ya Watanzania wote ambao ni zaidi takriban milioni 64, lakini kwa mujibu wa sensa ya watu na makazi mwaka 2022 tupo milioni 61 na ushe. Lakini kati yao watoto wapo milioni 29 365,895, na kati yao watoto wa kike wapo milioni 14 680,234. Sasa ukiangalia kwa mujibu wa takwimu hizi, watoto kwanza ni takriban nusu ya Watanzania, Sasa idadi kubwa hii inahitaji uwekezaji kwa misingi ya matunzo na malezi na makuzi. Lakini kati yao watoto ambao ni takriban nusu ya Watanzania, milioni 14,680,895 ni watoto wa kike. Na ni kwa msingi huo pia serikali kupitia wizara za sekta kwa kushirikiana na wadau tumejikita katika kuhakikisha tunalenga kutatua changamoto zinazowakabili watoto wa kike.
Kwa niaba ya wadau wa masuala ya haki za watoto wa kike Tanzania ambao leo tunakutanishwa kupitia mkutano huu wa waandishi wa habari wa wizara na jukwaa hili la Ajenda ya Msichana, niseme tu tunashukuru sana kwa kusikiliza sauti za mabinti, lakini vile vile ujumbe wa serikali, na niseme sisi kama wadau tuko tayari kuendelea kutekeleza afua hizi katika ngazi ya jamii kama ambavyo pia Mheshimiwa Naibu Katibu Mkuu ameelekeza kwa jamii yote ya Tanzania. Ni wakaribishe Watanzania, wadau wa haki za watoto wa kike na waandishi wa habari. Tunategemea kuwa na shughuli ya jamii ambayo itakuwa pia ni mwendelezo lakini kilele ya shughuli za jamii ambazo zimekuwa zinaendelea, na tutafanya pale katika kijiji cha Lamaiti katika wilaya ya Bahi Dodoma siku ya tarehe 10, ambapo tunategemea tutakuwa na wananchi na watoto wenyewe zaidi ya 1000 kwa ajili ya kuzungumza kauli mbiu hii ya msichana na uongozi. Lakini tarehe 11 ambayo ni kilele cha siku ya mtoto wa kike duniani, tunategemea kuwa hapo hapo Dodoma, ambapo tutakutanisha sasa wasichana 200 kama ambavyo binti amezungumza hapa, ili kwa pamoja sasa iwe siku yao wazungumze, waseme wanaiona Tanzania ipi ya namna gani ambayo wao kama mabinti wanaweza wakashiriki kikamilifu kuonesha uongozi. Sisi tunaamini wasichana wanaongoza sasa hivi. Kwa hiyo kauli mbiu hii inatukumbusha kupitia michakato hii ya kitaifa ikiwemo uchaguzi wa serikali za mitaa, uchaguzi mkuu, lakini hata process inayoendelea ya kukusanya maoni ya dira ya mwaka 2050 inahitaji sauti za wasichana na uongozi wa wasichana, kwa sababu naamini hawa ndio watakuwa watu wazima wataishi hii dira. Kwa hiyo tuwahamasishe wasichana kuongoza sasa kupitia nafasi mbalimbali shuleni, kwenye mabaraza ya watoto, lakini vile vile kuwapa nafasi kuongoza katika ngazi ya familia na kuangalia sasa mila na desturi ambazo zinawanyima fursa wao kama watoto wa kike na mabinti kuonesha nafasi yao na uwezo wao katika uongozi.
Kwa majina naitwa Leticia Samson, ni mwanafunzi kutoka katika Chuo cha Taifa cha Usafirishaji, lakini pia ni mjumbe wa bodi kutoka katika shirika la Msichana Initiative, ambapo ni bodi ya ushauri ya masuala yanayohusiana na wasichana. Na ikiwa tumejiandaa katika siku hii ya maadhimisho ya siku ya msichana au mtoto wa kike duniani, tumejiandaa kikamilifu kwa sababu tunaona ajenda inamgusa msichana na uongozi, na ni furaha yetu kuona kwamba tumekumbuka katika masuala ya uongozi kwa sababu tulikuwa tuko nyuma.
Jina langu ni Maureen Samuel Mkambala, ni mwanafunzi wa kidato cha sita katika shule ya sekondari Tambaza. Mimi ni kiongozi, lakini pia kupitia kampeni ya Girls Take Over ambayo imeandaliwa na Plan International, nimeweza kupata nafasi ya kuwa balozi mtoto katika ubalozi wa Uingereza nchini Tanzania. Na changamoto ambazo sisi mabinti tunazipitia, cha kwanza ni kukosa fursa za moja kwa moja ambazo zinatukutanisha sisi na aspiration ambazo tuko nazo. Lakini pia changamoto nyingine naweza nikasema tuangalie katika huu upande wa pili. Tunaona kwamba kuna juhudi nyingi sana ambazo zinafanyika, lakini bado serikali na mashirika ambayo si ya kiserikali yanahitaji kuweza kuungana kwa pamoja na kuongeza nguvu, especially katika sehemu hizi ambazo ni ngumu sana kufikika vijijini. Tumeona takwimu nyingi hapa, especially zinawalenga wale watu ambao wapo vijijini, bado kuna juhudi nyingi sana zinahitajika. Kwa sababu gani? Sisi kama mabinti inabidi tuwe presented vizuri katika fursa. Sisi kama mabinti tunahitaji kuweza kusikilizwa. Sisi kama mabinti tunahitaji kuweza kupata elimu bora na mzizi wa uongozi angali bado wadogo.
Kwa majina naitwa Successful Utukufu Farm. Nasoma kidato cha kwanza katika shule ya sekondari Godwin Gondwe. Lakini pia mimi nimetoka katika shirika la Flaviana Matata Foundation ambayo inadili na wasichana, na ni mshiriki na ni mwenyekiti wa klabu ya wasichana Katika shule ya sekondari Godwin Gondwe. Napenda kushukuru serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa kutetea wanawake. Napenda kushauri serikali katika maeneo ambayo yanatakiwa kufanyia kazi ni maeneo ya kijijini. Vijijini inatokea sana wasichana wengi wanakosa elimu kutokana na umbali ambao upo kati ya hapa mjini na kijijini. Lakini pia serikali iweze kushika sana sehemu ya kwenye katiba yetu, kwenye sheria kwamba mwanamke na msichana kuolewa katika umri mdogo. Hicho kitu naomba kifanyiwe kazi kwa sababu hicho ndio kinachokwamisha wasichana wengi, ama kesi nyingi zinaenda kufuata kwa sababu mtu akishamfanyia kitendo cha ukatili msichana anasema hiyo sheria mbona haijabadilika na hiyo sheria mbona haijafanya kazi hadi sasa hivi kubadilishwa. Kwa hiyo serikali ningependa kuomba ifanyie kazi huo mswada ambao umeshapitishwa ili kuweza kuwaokoa wasichana ambao wako huku mjini na vijijini ambao wanateswa sana na hicho kitendo cha ukatili wanachofanyiwa kila siku.